Lakini wote mna macho na mnaona kazi kubwa inayoendelea. Ni uvumilivu wa miezi michache tu tutakuwa tumekamilisha, kila mahali patafunguka na mtaona faida ya kutekelezwa kwa miradi hii. Ndugu zangu waandishi wa habari, utekelezaji wa mradi wa BRT umepata mafanikio kadhaa. Kwanza, tumefanikiwa kuboresha huduma ya usafiri wa umma ndani ya jiji la Dar es Salaam. Hesabu zimefanyika, usafiri wa BRT umefanikiwa kupunguza muda wa safari kutoka wastani wa saa 3 kabla ya kuanza kwa huduma ya mabasi yaendayo haraka hadi kufikia wastani wa dakika 45. Sasa mtu mwingine atasema, mbona kutoka hapa? Hizi ni hesabu za wastani. Kabla ya mradi huu tulipiga mahesabu tukaona mtu anatumia wastani wa saa 3 kuwa barabarani. Sasa ndugu zangu, saa 3 kwa watu ambao wanakwenda kwenye uzalishaji mali ni muda mrefu. Upotevu wake unasababisha upotevu mkubwa wa fedha. Nakumbuka kama takwimu hazijabadilika, muda unaopotea kutokana na foleni Dar es Salaam, na hii ilikuwa ni kabla ya mwaka 2015, tafiti za wakati ule zilionyesha tunapoteza zaidi ya shilingi bilioni 4 kila siku kutokana na kupoteza muda mwingi barabarani. Sasa nchi yetu sasa hivi imepiga hatua kubwa kiuchumi. Inawezekana kama tusingewekeza kwenye mradi huu tukawa tunapoteza zaidi ya fedha hizo kwa siku. Serikali imeanza uwekezaji na sasa tumetoka upotevu wa muda wa saa 3 mpaka dakika 45. Tumefanikiwa kupunguza msongamano wa magari. Sasa hivi wote ni mashahidi, baada ya BRT wako baadhi ya watu hawaji kabisa na magari mjini. Akitoka zake Kimara anaingia kwenye mwendokasi, anakuja zake mjini, akija hapa anakutana na Uber, anakutana na Bolt, anakutana na taxi, anakutana na bodaboda, anakutana na bajaji, anafanya shughuli zake, anarudi kwenye basi la mwendokasi, anarudi zake Kimara, ameokoa, anaendelea na kazi zake. Na hayo ndio maono ya serikali yetu, kuhakikisha tunarahisisha maisha ya Watanzania na watu wanatumia muda mwingi kwenye uzalishaji mali badala ya kupoteza muda mwingi barabarani. Mradi wetu umekuwa mradi wa mfano barani Afrika. Huu mradi wa DART, mabasi yaendayo kasi, umekuwa kivutio cha ndani na nje ya nchi. Tangu kuanzishwa kwa mradi, takriban nchi 12 zimekuja kujifunza hapa Tanzania namna watakavyokwenda na wao kuanzisha kama huu. Kwa hiyo Watanzania hatukosei. Kama watu wanakuja kujifunza, mjue kwamba tunapatia, tuko vizuri. Tayari wamekuja hapa Zambia, wamekuja Zimbabwe, wamekuja wenzetu Waganda, wamekuja wa Kenya, wamekuja Ethiopia, wamekuja Senegal, wamekuja Ghana, wamekuja Rwanda, wamekuja Angola, wamekuja Botswana, wamekuja Nigeria, wamekuja Liberia. Wanakuja kujifunza namna tunavyoendesha mradi wetu huu wa DART. Kwa hiyo kwa lugha ya Kikinga, we are on point. Tuko kwenye njia sahihi, tunafanya vizuri. Na niwapongeze viongozi wetu, Wizara ya Ujenzi, kwa kutekeleza mradi huu, DART wenyewe na wote ambao wanashiriki kwenye kazi hii, kwa kuwa wote tunaona ubora wa mradi jinsi unavyokwenda. Tukiwa kupunguza gharama za usafiri, tumefanya utafiti kwamba baadhi ya wakazi wa Kimara walikuwa wanatumia mpaka shilingi 20,000 kwa ajili ya kuja mjini, 20,000. Lakini sasa hivi gharama hizo zimepungua, na hizi fedha walikuwa wanazitumia kuweka mafuta kwenda na kurudi. Lakini sasa hivi ukitumia mwendo kasi wala uhitaji hizo fedha zote, shilingi 1,500 unamaliza shughuli zako, unarudi, fedha nyingine umeokoa zinakwenda kusaidia mambo mengine ya mahitaji ya kifamilia. Sasa yako manufaa mengi, nisingependa kutumia muda mwingi kwenye eneo hili, lakini tumekuza sekta binafsi na uwekezaji kwa umma kwa njia ya ubia.